Naitwa Calystus Wafula. Leo nimesikia mkutano wa ODM, viongozi wa ODM wamekutana chini ya uongozi ya Mzee Oburu Odinga na wamemuondoa ama kususpend Edwin Sifuna kama Secretary General for no good reason, kwa sababu yale mambo wanapishana ni mambo ya kumtetea William Ruto. So kwa ufupi ni mambo ya kutetea tumbo. Hakuna mtu ambaye anatetea serikali ambaye anaweza tuambia ya kwamba anatetea nchi yetu ama anatetea maslahi ya jamii fulani ama anatetea maslahi ya wananchi kutoka eneo fulani. Hapana. Wale wote ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa William Ruto for his second term wanafanya hivyo kwa kutafuta vile watajiperpetuate in the leadership to continue milking, but they are not doing so for the purpose of either protecting the interest of their communities or the interest of their region. So they have made a decision to suspend Edwin Sifuna. So the question I have to ask is that if they are saying that ODM is a democratic party, that ODM respect the rule of law, why is it that a democratic party cannot allow an individual or a leader within the party to have different views or to have divergent views from others? So what I want to tell Mr. Oburu Odinga, Mzee Oburu Odinga has again publicly distanced himself for the Azimio leadership that was met, yes, just some few days ago. So he has distanced himself because the Azimio brigade decided to replace the position that used to be held by the former Prime Minister, the late Prime Minister Raila Amolo Odinga, ambaye tulisema sasa ni Kalonzo Musyoka awe ndiyo party leader wa Azimio. Oburu Odinga amekataa na hana sababu yoyote. Mtu kama Kalonzo amesimama na baba miaka yote, so alikuwa na sababu gani ya yeye kusema ana distance himself from Azimio because they have made a decision to appoint Stephen Kalonzo Musyoka? Hiyo sasa ndio unafiki wa viongozi wetu, na kuna watu hata si viongozi, watu wako tuna majina because your father was a leader and because you have been working under the armpit of Raila Odinga, akakuprotect kwa kuwa senator. Now you are old, you are supposed to exit the stage. You want now to tell the country that you have started doing politics. Vile Winnie Odinga alisema, hakuna vile someone can fit into Raila's shoes. Ama hakuna mtu anaweza pretend kukuwa yeye ndio baba ama Raila Odinga. Raila Odinga aliongoza hiyo chama, aliongoza wa Kenya kuungana ndani ya ODM. Many of us, we have been members of ODM. Mimi nilitoka nikajiunga na chama ya Cyrus Jirongo UDP na tumekuwa ndani ya Azimio. All of us, we support Stephen Kalonzo Musyoka to take over from Raila Odinga. The reason being, Stephen Kalonzo Musyoka stood with Raila almost to the man when Raila needed someone who could stand with him wakati anatafuta kiti. Yule mtu alisimama na yeye ni nani? Ni Kalonzo. Sasa saa hii wewe, kwa sababu Raila hayuko, amekufa. Sasa wewe umechukua nafasi ya kutetea tumbo yako na kujifanya wewe ni kiongozi wa ODM. Nataka kuambia wale ambao wamekuwa kwa hiyo mkutano, Gladys Wanga, nimeona Simba Arati, nimeona some few leaders there. Wamepea mtu secretary general mwenye hata hajui kusoma statement. So such a kind of direction, political direction that has no basis, that politics has come to an end. In fact, we are doing politics Tumbocratic politics at an expense of the people. Mimi sioni direction ya mtu kama Oburu Odinga anasapatia Wajaluo sahi. Luos should move on. They should pick on someone. If they need an immediate king leader, then Babu Owino is there. They should look for Babu Owino. James Orengo is still a leader who is sober upstairs. They can consider James Orengo. There are so many people, even Professor Anyang' Nyong'o, people who are upright. Lakini hawa watu wa kutembea tu hapa, Yaani wanatembea tu kwa moshi, hata hawajielewi, hawajui Raila aliwawacha aje, hawajui. Sasa mtu akisema ati Raila alituacha ndani ya ODM, alikuacha ndani ya ODM aje? Tell me, how can someone who have passed on can give direction to your political, can give you a political direction? Because that is what they are contemplating. They are saying since Raila Odinga passed on, when we are still in broad-based government, is that there is where they should stick. So they are actually speaking to the public. They are communicating a clear message that they are not leaders. Hawa watu si viongozi. Wengi wao wametumia Raila Odinga. Angalia Junet Mohamed ametumia Raila Odinga kama tambara mbovu. Baba anamshikilia Wajaluo, anampigia kura, kumbe yeye ndiye anatoa siri ya chama akipelekea wapinzani. Saa hii anafanya kazi na wale watu ambao walikuwa wanapelekea siri. Sisi wale ambao tuko nje, I'm not a member of ODM, but that stupid pronouncement that has been made from Mombasa inaonyesha ujinga wa hali ya juu. Ni ujinga, ndio maana William Ruto is calling everybody stupid, because you are actually stupid. If you don't know what happened, if you even didn't know, you didn't want to know what happened to Raila. For us kama wananchi tulikuwa tunashangaa, hata tunataka tuchukue muda kujaribu kuangalia what bring to untimely passing on of Raila Odinga. Nyinyi na matumbo zenu na uzee wenu, akili ndogo, mmejijaza hapo, mnatuambia direction is William Ruto. So mimi nataka kuambia Edwin Sifuna is even more stronger. Na mimi nataka kuambia hii serikali, sisi kama UTP tulipoteza kiongozi wetu ambaye tuliuliza maswali, aliuliwa na mka contemplate road accident. Saa hii tunajua viongozi wetu ambao wako hatarini. Edwin Sifuna tunasema huyo ndio kiongozi ambaye an upcoming leader from Mulembe Nation that we are looking upon. Natembeya is also young leader that we are also looking upon. Mashindano ya kisiasa isikuwe ndio mashindano ya kuleta mauaji. Hii nchi yetu ya Kenya tumeua watu wengi since independence. Watu walikuwa wanaua watu ambao wako na brain wenye wanasaidia nchi kusonga mbele, tunabaki na watu ambao wako empty upstairs. Sasa ukiniambia tunataka kueliminate Edwin Sifuna, ubaki na Oscar Sudi ambaye mwili yake ni karama tu Kenya. There's nothing. Mnachunga mwili kama hizo zenye hazina kitu chochote. So I want to tell Mzee Oburu Odinga, hata kama unalea tumbo mzee, at your age you need to respect yourself. The drastic decision that you are making against your secretary general is going to demean that party, and that party will remain to be a village party. And I also want to speak to Edwin Sifuna and so many people who are in ODM. There are so many parties. Hata sisi party leader alikufa. We are looking for someone to lead our party. So don't be despised by flies. These are passing flies. These are people who are in pocket of William Ruto. Na wana support William Ruto kwa sababu ya tumbo zao. Na pia hawa ndio watu walikuwa wanafuata Raila Odinga, wanasukuma Raila Odinga to make some of the decision he made yenye haikuwa mzuri kwa sababu ya kuchunga maslahi ya tumbo zao. Saa hii Raila pato, after Raila passing on, they still want to use the Raila's name to eat.
Shamelessly. These are very stupid people. I can't even call them leaders. But now Edwin Sifuna is free. Edwin Sifuna should stop because working with these people, they can even easily poison you. So my advice to Edwin Sifuna, please pack your belongings. Leave ODM. There are so many parties. I can't invite you in my party, but if you find it fit to join UDP, you are most welcome. But working with this kind of leaders, hawa ni watu wenye wanaweza kupea hata sumu. Wasee wako na roho chafu, wako tuna maneno ya kulinda tumbo. Gladys Wanga anaenda kuanguka kiti ya governor. Watu wengi wanaenda kuanguka. Those people have been eating because of Raila. Lakini zile decision wamemake sote, it doesn't help William Ruto. William Ruto ndio anazunguka na drama za nyota. He is not empowering anybody. Hiyo mambo ya housing ita collapse. Hakuna, haiwezi saidia uchumi. Yeye anatuambia ati anafanya mambo ya housing ndio aweze kupromote industries zenye ziko kwa mijengo. Ziko related in manufacturing construction materials. Such a kind of reasoning, I wonder, how did William Ruto got a PhD? And how did we agree that as Azimio we can work with William Ruto even at a time he's making a grievous mistake for the country? You don't expect somebody like Oburu Odinga to make a decision for you. Mimi siwezi, na ninasema Edwin Sifuna aondoke hapo. Hiyo chama ya watu wapumbavu. Chama saa hii haina kiongozi. Wale wenye wako wanalea tumbo, na hata wale wako they can't make a decision for themselves. Baba alisema chama ikuwa na presidential candidate. Can you front Oburu Odinga? Mtu ambaye saa hii juzi nilikuwa na Zumra ameshikwa akiwa huko Embakasi. Alikuwa anapigia Oburu Odinga simu saa 12 ya jioni. Amelala hata haoni simu. Such a kind of a person should rest, should leave the Luos to make decision for themselves. Wajaluo, they are not limited. There are so many people. Kuna Otiende Amollo, kuna so many others who are coming up who are still young. Kuna Kajwang', ndugu ya the late Kajwang'. They are still there. Why should we go for somebody whose thinking capacity imefika at a point of no return? So me, I'm not accusing anybody, but the decision is good to suspend Edwin Sifuna so that you don't poison him. Na mimi naambia William Ruto, prepare for the worst, because we are going to make sure that Kenyans get to understand the kind of things you are doing to this country. Hii nchi inajaribu kuwekwa to extreme poverty because of our primitive ideas. So ODM, nyinyi endeleeni na hiyo biashara yenu, lakini sisi we are going to make a decision. Nikisema sisi, I'm referring to people of this country, people of this country from all over the country. If you go to Kisumu, Edwin Sifuna has so many followers. So you think you have suspended him, but you have suspended yourself because you don't know what people are thinking about. Shenzi kabisa.